The playlist.
Kizazi sana. Umemention hapa Aslay kupata ajali, lakini again kuna clip tena nyingine ilienda viral sana last year wakati Diamond amekuja kwenye show yake Boy from Tandale na alikaa kwa muda mrefu sana, almost a month or so. Kukawa kuna ile clip kama mmepata ajali, mlikuwa mnaenda sehemu na nini.
Yeah, we did, yeah.
Watu wengi pia hawakuamini ile kama ni ya ukweli. Kwenye mtandao kila mtu ana sehemu yake ya kujaji siku hizi, na watu walichukulia ni kama stunt, kama sehemu ya kupush show or something like that.
Yes.
Nini ambacho sasa kilitokea?
Ile ni ajali kweli ilitokea. Na actually I was in that car.
Oh, ulikuwepo mule ndani?
I was in that vehicle, yeah. Tulikuwa tumetoka kwenye show, ile ilikuwa ni Oakland, California.
Oh yeah.
Yeah, tumetoka kwenye show, baada ya kutoka kwenye show tukawa tunarudi hotelini. And then tukafika somewhere, kuna mtu akawa anakuja. So the lights were green for us. Means we had the right of the way. Alafu huyo alikuwa anakuja alikuwa amelewa. Alikuwa anatakiwa asimame kwa sababu it was a red light on his side. Lakini hakusimama. Kwa kilichotokea ni kwamba alikuja akapiga T-bone. Sababu it was a T-bone type of accident. Kaja akabamiza ile gari. Na zunguka ikasimama. Lakini ilikuwa ni Bentley.
Ilikuwa ni gari gani?
Yeah, ilikuwa ni Bentley.
Oh yeah.
And thanks God it was a Bentley kwa sababu ingekuwa, yeah, thanks God it was a Bentley kwa sababu ingekuwa ni gari zingine zingine hizi.
Yeah. Ndio maana nimeuliza hilo swali. Unataka ujue na vehicle gani pia huko. Huko barabara eh.
Ingekuwa ni gari zingine zingine hizi, maybe it would have been a different story right now. Kwa sababu yani ilibonyea lakini haikunani hivyo. Tuliumia kidogo, mbavu mbavu nini, lakini tuko vizuri.
Oh yeah.
Yeah, ile ni ajali kweli ilitokea.
Haikuwa stunt kama watu walivyokuwa wanasema and stuff like.
No, actually I think I might have a video somewhere. I'll show you the video. I have the video for that.
Oh.
I think, yeah. I think I do, yeah.
Okay.
Ilikuwa, yeah, but video ilikuwa ni ya baada kwa sababu actually I was shooting a video in a car.
Rate.
Nafikiri ndio ile video ambayo Diamond alipost.
Yeah.
Ilikuwa tuna shoot gari na mimi pamoja na, yeah.
Kwa sababu again hiyo ndio ambayo ilitengeneza pia kama mapicha kwamba ni stunt, kwa sababu kama ajali huyu mtu aliwezaje kupata muda wa kujirecord clip na ikatokea ajali na akaipost?
No. No, mimi nilikuwa na shoot ile video. Kwa hiyo nikawa nimeshoot mimi, nikawa nimeshoot Diamond alikuwa amekaa kwa nyuma. And the driver was on this side. Kwa hiyo nikawa nimeshoot video. Wakati na shoot video nikiwa hivi, kama ukisikiliza ile, you're gonna hear a hit. Kwa hiyo yani ilipiga ile pow, kamera simu ikarushwa huko. Ndicho kilichotokea.
Damn. Sawa, poleni sana.
Yeah, asante.
Wasanii wengi wanaokuja Marekani kunakuwa na kuna shows za nadhani mara nyingi huwa zinakaa kama mwezi hivi, wengine wanaweza kukaa labda once in a while na vitu vya namna hiyo. Rate za wasanii kutoka Bongo kuja kuperform Marekani zinaendana, of course haziwezi kulingana sana na wasanii wa kwetu hapa, lakini je, zinaridhisha?
Rate, you mean money wise?
Yani yeah.
Of course zinaridhisha. Yeah, zingekuwa ziridhishi, sidhani kama wangekuwa wanakuja.
Unafikiri we kama promoter ni kwa nini pale ambapo wasanii, kwa sababu wewe umekuwepo kwenye hii circuit kwa muda mrefu sana hii ya entertainment, wasanii kutoka kule nje kuja huku, of course labda wana hizo brand zao na nini, lakini pia hata msanii wa kwetu hapa naye ana kitu chake kikubwa ambacho anakifanya kwa level zinaweza zisifanane, but at least walau hata rate zisogee sogee na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Unafikiri kwa nini wenzetu wanakuwa na value sana hivyo, rate yao inakuwa iko way too high na ya kwetu iko yani mbali kabisa, at least hata ingesogea, kwa sababu ukitaja wasanii kama wanne watano ambao rate zao kidogo zimejivuta ufike hata top 10, unadhani hiyo value ni nini hasa kama industry yote kwa pamoja ikifanyike ili at least msanii akitoka kwenye show unategemea kuna mabadiliko makubwa?
Mimi nafikiri basically ni mziki wenyewe jinsi unavyokuwa. Kwa sababu ukimleta kama ulivyosema msanii kutoka kule kuja huku, unakuta yule msanii hapa penyewe anajulikana sana. Unaweza kukuta msanii mwingine ni wa nje lakini anajulikana Tanzania kuliko hata baadhi ya wasanii ambao wako hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo ina maana ile nayo inamuongezea value yake pia. Alafu unakuta msanii wetu sisi unakuta either anajulikana hapa Tanzania, mwingine hata nje ya mipaka ya Tanzania hawamjui. Sasa uwezo ukatoka ukamtoa yule msanii hapa ukampeleka kwenye nchi nyingine, afu utegemee the same amount, I mean the same rate kama msanii ambaye anajulikana. Kwa hiyo basically ni kwamba msanii ukubwa wake ndio unasababisha na rate yake inakuwa juu.
Ni msanii gani kutoka Tanzania ambaye ameshawahi kuchukua mkwanja mrefu zaidi kwenye kufanya show Marekani?
Hilo swali linakuwaga na utata sana siku zote.
Kwa nini?
Well, linakuwaga na utata kwa sababu hatupendi kuongelea masuala ya nani kachukua nini, nani kachukua nini.
Gharama. Yeah.
And the reason behind ni kwamba tunapokuwa tuna sign zile contract, zile huwa zinakuwaga confidential between us na msanii.
Okay. Na msanii.
Sasa mimi nitakapokuja tena kwenye media nikasema fulani, ina maana nakuwa nimekiuka ile. Sasa I don't know kwa sheria za hapa kwetu, lakini kwa sheria za kule naweza nikawa sued.
Okay.
Oh yeah.
Unaona, naweza nikawa sued kwa sababu nilikuwa nimekiuka contract.
Ah. Inaweza kuwa inamshusha pia msanii mwingine ambaye ajifeel vibaya kwa kiwango labda ambacho alishawahi kuchukua.
Maybe. You know, maybe. Lakini kiufupi tu ni kwamba nafikiri hata wewe mwenyewe unaweza ukaangalia.
Oh, yeah. Yeah.
Vitu vinavyokwenda hapa ni sawa sana vinavyokwenda kule. Kwa yule msanii ambaye unajua hapa labda msanii fulani hapa malipo yake yako vipi, ina maana hata akienda nje ya nchi, ina maana yule naye atakuwa malipo yake yako juu kuliko yule ambaye uwezi ukaa kama usema labda kwamba wewe hapa unachukua ndogo alafu ukasema ulivyoenda nje wewe ulichukua nyingi kuliko anayechukuaga kubwa hapa.
Okay. Umechukua kubwa.
Sijui umenielewa.
Okay.
Kwa hiyo yani viko vile vile.
Yes.
Oh yeah.
Na okay. Na inasemekana lakini wasanii wengi wa kike wakienda kufanya show Marekani huwa wanachukua muda mrefu sana kukaa huko, tofauti na wasanii wa kiume. Kwa mfano, kuna kipindi Malaika alikuja Marekani kwa ajili ya show na baada ya pale kama miezi 6 hivi, though hakuwa na zile post nyingine kwamba ana show na nini. Dayna Nyange the same alikuwa anakaa huko. Ni kwamba huwa inakuwa wanafanya zile kazi zao, then wanakuwa na deal zao zingine ambazo wanakuwa wanazifanya, au kunakuwa kuna mkataba mwingine ambao unakuwa unaendelea ambao unawafanya waendelee kukaa huko.
Sio wasanii wengi wa kike ulikosea, kwa sababu kama Nandy alikuja Marekani alikaa what, a week or two? A week, eh? Something like that.
Yeah.
Kwa hiyo ilitokana na idadi yake ya show iliyokuwepo.
Okay.
Umeona, ndio maana akakaa muda mfupi. Na Malaika alikaa muda mrefu kwa sababu alikuwa na show zake zilikuwa nyingi kidogo kuliko wao wengine. Na zilikuwa nyingi kwa sababu for some reason tulivyoanza kutangaza zile show zikawa zinajitokeza, zinajitokeza, zinajitokeza. Kwa hiyo tukaiprolong ile ikawa ndefu. Yes, alikaa baada ya show baada ya tour kuisha, aliendelea kukaa kule sababu ana ndugu zake kule. Kwa hiyo alikuwa anakaa kwa ndugu zake.
Okay.
Sasa alichokuwa anakifanya yeye na ndugu zake, me I don't know.
Okay.
Umeona eh? Kwa hiyo I can't answer that. Lakini sisi tumemaliza tour, mwenyewe aliendelea kubaki kwa ndugu zake. Alikaa muda mrefu mpaka alipoondoka.
Okay.
Yeah.
Yeah, again hapo hapo kumekuwa na rumors nyingi, unaweza ukatuchana wewe leo.
Rumors.
Yeah, rumors nyingi.
Umeshasema mwenyewe rumors.
Yeah, rumors nyingi kwamba most of these hawa wasichana wasanii wa kike wakija ni kama kuna vitu tena vingine vya kikubwa vinaendelea, mahusiano yanaanzia hapo and stuff like that.
Rumors.
You're a businessman, you're a family man, lakini pia hivi ni vitu ambavyo vinakufuata kwamba katika kila zuri unalolifanya unaonekana hawa ni kama vile una date now, na imekuwepo for quite a long time toka kina Lina and stuff like that.
Yeah.
Ni kweli hizo situations zinatokea za kuwa na mahusiano na hao wasichana?
Hapana, haya ni maneno tu ya mtandaoni. Haya maneno ya mtandaoni, unajua eh? For some reason you can't stop rumors. Unajua?
Oh yeah.
Yeah, rumors will always be there. It's part of the business.
Yeah.
Unajua eh?
Zinakukata hizo zikija hivyo?
Nah, I like it. It's rumors, man.
Oh yeah. Oh yeah. Lakini kuna mtoto yote yule kwenye Bongo Flava like damn.
Well, Bongo Flava, like damn, what do you mean? What do you mean, like damn?
Like damn, oh my God.
Ushaelewa, ushaelewa.
Like damn, what do you mean?
Eh?
Eh?
Eh.
Of course ushaelewa.
Eh? Wapo wazuri, wapo wazuri wengi, you know, unajua tena.
Eh. Eh.
Ukishakuwa kwenye media, ukishakuwa unaonekana sana, hata ukiwa mbaya utaonekana mzuri. Kwa hiyo wapo wazuri wengi
Yes.
Kwenye spotlight.
kwenye spotlight. If you're on the spotlight, you know, ukishamulikwa mulikwa na hizi taa unaonekana mzuri tu.
Yeah. Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo yeah, wapo wengi.
Kizazi sana.
Yeah.
2019 hii hapa, apart na wasanii ambao tayari ushafanya nao before na Aslay ambayo umemention hapa, kuna wasanii gani wengine ambao huenda vitu unaweza ukavia unveil hapa, tayari una picha au una plan we pamoja na partners wako na wenyewe wanaweza wakaja kwenye show za Marekani na vitu vya namna hiyo, kwa maana ya kwamba at least kuanza kuona kuna wasanii tena wengine ambao watakuja katika shows ukiachana na wale ambao tayari before umeshafanya nao?
Yeah. Well, narudi pale pale kwamba nikisema hapa nitakuwa nime invite Chaos.
Oh yeah?
Na ninajua nitapata a lot of calls, na nitapata DMs, nitapata vitu vingi. Sasa inakuwa no, well, I don't.
And you kind of like that.
When you, simply nategemea ni DMs za aina gani. Kwa sababu unajua hiyo ni biashara ujue.
Yeah.
Sasa nikaanza kusema kama nitafanya fulani, nitampeleka fulani, nitampeleka fulani, nitampeleka fulani, nitakuwa naharibu. Ikitokea kama sijampeleka, ina maana kwa watu, wewe mwenyewe unajua mitandao itakuwa ni kama nilifanya false advertisement.
Oh.
Sasa I don't want that. Alafu pia vile vile you don't want to give somebody an expectation akajua kwamba okay, mwaka huu mimi naenda Marekani.
Alafu haitokei?
Alafu isipotokea kwa mfano kwa sababu zozote zile, itakuwa ni issue pia.
Lakini najua hapo kwa kipindi hichi ambapo upo kuna mikataba imeshasainiwa hapa.
Umeona eh? Yeah. Well, it's part of the business, a part of the vacation. So yeah.
Vitu vimetokea. Yaani wewe hujaja tu kwenye vacation, lakini pia kuna opportunities umeshaziona.
Of course, yes.
Oh yeah. Sawa.
Yeah.
Kwa jinsi ambavyo industry inaenda, though upo Marekani na kuna kama unavyosema kwenye mtandao vitu vinawahi kutokea and stuff like that. What direction ya Bongo Flava unaiona wapi?
Direction of Bongo Flava right now is getting somewhere. Kama nilivyosema mwanzo kwamba back in the days nyimbo za Bongo Flava zilikuwa hazipigwi redioni Marekani. Sasa hivi zinapigwa Marekani. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ni kwamba Bongo Flava inakuwa. Kwa hiyo so right now ni kwamba watu wanabidi tu, wasanii wenyewe ndio wanabidi wajitahidi kutoa muziki mzuri na pia wajitahidi kufanya promotion za muziki wao. Kuna njia nyingi za kupromote muziki yao.
Oh yeah.
So yeah.
Yeah.
Lakini Bongo Flava inakuwa.
Na okay.
Oh yeah. Hapo hapo kwenye kukua kwa Bongo Flava, kipindi cha mwaka kama mmoja miwili hivi nyuma, tulikuwa tunaona wasanii wanapata nominations kwenye tuzo kubwa zinatokea, na wengine wanakuja hadi Marekani wanazichukua, na wengine wewe unazipokea kwa niaba na zinafika mpaka
Yeah. Yeah. Yeah, kwa wale ambao wanatokea, yeah.
kwa hapa Bongo and stuff like that. Lakini hapa katikati kama nominations zimekuwepo, lakini kushinda kwa hizo tuzo kunakuwa ni issues, na sometimes hata nomination hatupati kabisa. Wewe unadhani issue ni nini?
Well, competition. Unaona eh? Kwa sababu unaweza ukawa nominated mwaka huu. Wewe umekuwa nominated for maybe one category or two category. Alafu kwenye ile category kuna wasanii wengine wengi wamekuwa nominated kwenye the same category. Alafu ukiangalia sasa unakuta kwamba sawa we umo, lakini hata wewe mwenyewe unaona kabisa kwamba lakini fulani mwaka huu
Oh yeah.
umeona eh? Kwa hiyo ni hicho ndio kinachotokea. Unakuta kwamba labda ngoma nyingi kali sana, kwa competition inakuwa kubwa.
Oh yeah.
Alafu kuna mwaka unaweza kuwa nominated. Kwa mfano, let me give you a good example, the Grammy Awards ambazo zimetokea juzi. Cardi B ameshinda rap album. Sawa, best rap album. Do you think Cardi B is the best rapper?
Na umeona jinsi ambavyo mtandao ulivyo react.
Umeona wenyewe mtandao ulivyo react.
Yeah.
Ina maana ni kwamba imetokea amekuwa nominated kipindi ambacho wale watu ambao kila mtu anajua kwamba the best rappers walikuwa hawapo, au maybe kwa mwaka huu walikuwa wametoa ngoma sio kali sana, au maybe wametoa ngoma kali lakini zimechelewa, kwa sababu huwezi ukatoa muziki leo alafu within 2 days ukawa nominated for an award.
Lakini pia hesabu I play part hapo, hesabu in terms of Grammy najua zilizotoka hivi hizi za juzi, walikuwa wanaangalia kutoka Septemba 1, 2017 something like that kuja mpaka somewhere around October 2018, releases za katikati hapo.
No.
Sasa hapo labda tunaweza tukapata majibu, labda hakukuwa na mtu mwingine ambaye labda aliweza naye kudrop, kwa sababu criteria ya kwanza kazi yako ilitoka ndani ya huo muda ambapo Academy inaangalia.
Ndio hiyo exactly, ndio hiyo ya huo muda, yeah, right,
Kama yeye alikuwa peke yake katika hiyo iko kipindi, definitely ana deserve kama hakukuwa na that much competition, kwa sababu wao wanaangalia ndani ya mwaka mmoja kazi zilizotoka ndo ambazo zinaingia and stuff like that.
the majority ya muda ule, exactly, ninaingia exactly.
Yeah. Sasa kwa Bongo Flava unadhani tunafika hapo katika kuingiza katika hizo major, actually hizo tuseme ni kama major awards na hizo categories and stuff like that, kupenya huko?
Ah, ndio hicho nilichokiongea hapa kwamba inategemea ni kwamba umetoa mziki wakati gani. Umeona eh? Kwa mfano kuna awards zinakuja, kuna Afrima Awards zinakuja, alafu kuna African Entertainment Award USA zinakuja, au sio?
Yeah.
Kuna Dia Award zinakuja. Sasa zote hizo zina category zao na zina ile time frame yao kwamba unatakiwa utoe muda na mziki from this time to this time. Sasa wewe unaweza ukatoa ngoma kali leo, sawa, ikahiti for the next 2 months, lakini isiwe ndani ya ile time frame ya wale watu wa award.
Lakini isiwe ndani ya range ile.
Kwa hiyo ni vitu bado ni vile vile.
Yeah.
Ndio maana mtu anaweza kusema, ah, yani fulani ameenda, fulani ana ngoma kali imepigwa imetoka hapa haijaenda, lakini ametoa wakati gani?
Oh yeah.
Umeona?
Ina play party hiyo.
Yeah.
You already know.
Kipindi cha nyuma ilikuwa inasemekana kwamba wasanii wengi wa muziki wa Bongo Flava wakienda kufanya show Marekani zinakuwa ni zile show za birthday party, private party hivyo. Na mpaka sasa hivi bado hizo zinaendelea na ni Oh yeah.
Sijawahi, I'm sorry to cut you off, but sijawahi kuona msanii kaja Marekani kufanya show kwenye birthday party au kwenye private party.
Birthday party, okay.
Zote zinakuwaga ni concert za kawaida.
No, okay. Ni
The only thing ambacho nafikiri watu huwa wanasema birthday party, I think ni kama nani, ni slogan ambayo wanaitumia ya kumfanya kumuonyesha, kumshusha msanii. Sio kwamba labda kweli amefanya birthday party. Wao wanamaanishaga labda sijui venue ndogo ndogo hivi, sijui vitu something like that.
Venue ambazo ni mnaandaa zinachukua watu kama wangapi hivi?
No. Inategemea na msanii pia.
Oh yeah.
Umeona eh?
Yeah.
Na ukifanya show na msanii ambaye unajua kabisa kwamba maybe unategemea audience ya Tanzania peke yake, ina maana utapick the venue ambayo ina fit yule msanii, au sio? Na ukifanya show na msanii ambaye unajua kabisa kwamba unategemea Watanzania, sijui wa Kenya, Waganda, sijui na nani na nani, ina maana utapick the bigger venue. So we do that, everything has a reason for it. Huwezi tu ukaenda tu unaenda kuchukua uwanja wa mpira wakati unajua kabisa kwamba msanii huyu niliyemleta fans wake wanatosha sebule fulani.
Oh yeah. Venue fulani.
Yeah.
Sijui umenielewa.
Uh-huh. Oh
Oh, sebule.
Kwa hiyo ndio hivyo.
yeah, yes, yeah. Sebule.
Kwa hiyo tunavyofanya, of course unaendana na
Timu ya msanii.
timu ya msanii.
Okay.
Yeah.
I like that.
Nice.
Sawa, DMK tumepiga naye mastori kibao, boys and girls, ladies and gentlemen, umesikia vitu vingi ambavyo ulikuwa unavisikia vingine. Nadhani vingi pia kavifafanua, vingine vilikuwa ni maneno ambayo ulikuwa unayasikia wasanii kupiga shows vyumbani,
Sebuleni.
sebleni na vitu vya namna hiyo. Wenzetu labda vyumba vyao vina nafasi na vitu vya namna hiyo, na mambo mengi sana kutoka kwa DMK, pamoja na plan ya kuweza kuendelea kusupport Bongo Flava, though hajataka kumention the names, hajataka kutaja majina, lakini tutegemee mtu kama Aslay ambaye alitakiwa of course awepo kutokana na kilichotokea mwaka huu, atakuwepo na exclusive nyingine ya the MVP Lil Ommy. So tuendelee kusikilizia, lakini pia let's see kwa Bongo Flava imeanza kupenya sasa hivi kwenye mainstream Marekani inachezwa and stuff like that, na hiyo ni ya kizazi sana. So yes, DMK, kama una chochote unataka kushare kwa fans?
I don't think I have anything to share with them, but the only thing I can say ni kwamba wanatakiwa wawasupport wasanii wao.
Support your very own.
Yes.
Yeah, support your own, kwa sababu unapomsupport wewe msanii wako hapa, unapomfanya anakuwa mkubwa hapa, inasaidia pia vile vile msanii kuwa mkubwa nje ya hapa.
Yeah, nje.
Kwa hiyo before unaanza kumsupport msanii kutoka kwenye nchi nyingine na fulani hivi fulani hivi, support your own first.
Yeah. Oh yeah.
Yeah.
I like that. Damn.
Collabo, I mean, collabo zinasaidia pia kwa msanii kufahamika sehemu nyingine ya.
Of course. Yeah, of course. Yeah. Kwa sababu let me tell you something, right? In Nigeria, for example, kuna wasanii wengi sana Nigeria kuliko hapa Tanzania.
Yes.
Sawa. Sasa ili msanii wewe Mtanzania ujulikane Nigeria, ina maana inabidi mziki wako upenye Nigeria, upigwe. Sasa mziki wako mpaka upenyeshe wewe Nigeria bila kuwa na collabo ni ngumu.
Ni ngoma, yes.
Umeona eh?
Ni
Inawezekana, sijasema kwamba inawezekana, lakini ni ngumu.
ngoma ya.
So njia rahisi ya kukupenyeza wewe mziki wako kule na watu kwanza kuangalia, kuna mtu fulani huku anaimba, anatoka nchi gani? Nchi fulani. Ina maana ni zile collabo. Kwa hiyo collabo zinasaidia.
Collaboration, yeah.
Yeah.
Nice.
Kizazi sana. Guys, we're signing out. Tulikuwa tunapiga mastori kibao na DMK right here kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni the MVP, half man of amazing Lil Ommy, nilikuwa nipo na Army Girl. Shout out kwa Pizzo kwenye camera, DJ D Slash 1 and 2s, Alan Donald the producer, Nick Mills.
The Playlist.